Hii tunajadili swala zima la jinsi ya kuwalea wale watoto ambao ni watoto wetu na wanabaleghe katika jamii, ili wawe angalau watu wazuri katika siku zao za usoni. Sisi wengi wetu tulilelewa vyema, ndio maana pengine tuko watu wazuri. Haya, nataka tuje kwako. Tumesema sio rahisi, swala hili zima sio rahisi, hususan hawa wanarika ambao wanabaleghe. Tufanyeje? Changamoto ni zipi ambazo mzazi anakumbana nazo pale na azifanyeje?
Asante.
Mhm.
Changamoto ya kwanza,
Mm.
nilikuwa nimezungumza mambo ya shinikizo la rika.
Mm. Mm.
Pia ningetaka kuongezea hapo, kuna mitandao ya kijamii.
Ya kijamii. Mhm.
Unakuta wewe kama mzazi unaongea na huyu mtoto unataka kumrekebisha, lakini kumbe wako group.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu wako kwa simu, anafanya hivi, anawaambia, angalia huyu vile ananiambia, hata anawaambia hapo hapo.
Mhm. Mm. Mhm.
Wewe unadhani uko unaongea na mtoto wako.
Mm. Mhm.
Pia unapata kuna kufundisha watoto kuhusu pesa, kwa sababu hii kitu tunaongea ni kuhusu, kwa sababu hatujafundisha watoto wetu juu ya pesa.
Mm. Mm.
Unapata wale wametoka huko, labda sio wote, lakini unapata wale wanakuja huku Nairobi, wanapata labda hawana bajeti ya kujua ni nini anataka.
Mm. Naam.
Sasa unakuta wewe kwa sababu hukumfundisha, anapata labda ako na mahitaji, lakini hataki kukuja kwako tena, na ukumbuke pale mazungumzo hakuna.
Mm. Mhm. Mhm.
So yeye anajua wale wanalika ndio watamuonesha kule ataenda, na kwa hivyo anaenda kuwauliza, na wao wanaona vile maisha yao inapanda, ina change.
Mhm. Mhm.
Sasa hata chuo kikuu unaona mtu akikuja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, maisha yake imeanza kubadilika.
Mm.
So hapo ndio ninasema unamfundisha vile anafaa bajeti, kuweka bajeti, kwa sababu pale asipokuwa na bajeti anaenda nje, anaanza kutumia, kutafuta maisha nyingi.
Mhm. Mm. Bajeti. Mm. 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 Ujikune mpaka kule utakapofikia. Mhm.
Na sasa anatafuta wazee, siku hizi nasikia wakiwaita wababa, wababa wengine hapo wale wako na pesa.
Mm. Mm. Sponsor. Naam.
Na sasa unakuta hii dunia iko interesting.
Mm.
Unapata mtu anaweza kutafuta gari labda Prado, unaweza lipa 15K na ukuwe nayo, lakini anakuonesha yeye yako kiwango hiyo, na pia aoge na akae sawa, na ambie huyu msichana mimi huku ni kwangu, alafu aende huko kwa Airbnb and then anakodisha hiyo nyumba si ni 3000, then anakuja kwako.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Ajipate huko. Mhm. Mhm.
So kwa nini wewe usiitikie? Lakini kumbe yule mtu ako na jambo lingine kwa kichwa yake.
Mm.
So unapata hukumfundisha vile kuweka.
Mm. Mm.
Pia unapata kama vile mwenzangu alikuwa anasema, kwa familia akilewa, kuna vile mienendo, hata mkigombana mnagombana mbele ya watoto, hajawahi ona watu wako watulivu.
Mhm. Mm. Mm. Amani.
So hajui, ama unakuta labda mtu mmoja anajifanya yeye ndiye kichwa. So unapata labda alipigwa sana, hata kama vile tulikuwa tunasema komando, hiyo inaletaga kiwewe sometime, kwa sababu unapata huyo hajui kujieleza vizuri, kwa sababu ule aliwekwa komando, aliambiwa na akanyamasishwa na akachapwa.
Mm. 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 Ehe.
Lakini sasa kuna kitu nyingine ningesema, kusema hapa kwa watoto, watoto wanafaa kujua pia wakati ule wanazungumza, wanaenda kama ni church, wanaenda kama ni mosque, pia wanafuatwa huko, kwa sababu kuna ile kuiga, hata wale watu wanawaiga, na pia shule yanafuatwa, pia kule kwa kijamii pia anafuatwa.
Mm. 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 Naam. Mm.
Ninasemanga kuna rafiki yangu ananiambiaga, mtandao wa kijamii unaweza tumia vizuri ama utumie mbaya.
Mhm.
Lakini pia unapata serikali yetu imeweka mikakati, lakini pia yule wa serikali hawezi kumuuliza hata akiona, unapata labda polisi amewapita pale, lakini hajajiuliza kwa nini huyu mbaba ako na huyu mtoto.
Mm. Mhm. Narudi kwa mzazi na yale malezi. Evelyn, sijui kama unakubaliana na hayo, manake mara nyingi utapata tukirudi pale, wewe mzazi ulimlea mtoto wako na huo huo mtandao, hiyo hiyo simu ulihakikisha ako nayo, ndio sasa tutabainisha vipi kati ya haki ya mtoto, malezi mema Na kuhakikisha kwamba atakuwa pia mtu ambaye hatasumbua katika siku za usoni. Tutafanyaje hapa?
Vile mi naweza sema, unajua vile tumekubaliana mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na mimi ile changamoto nakuanga nayo, unaona tunazungumza, unaona serikali imeingia. Unaona sasa kama mimi kwa nilikwambia mimi niko na teenagers full blown. Hii vitu unajua kwa nyumba lazima ikuwe na rules kila nyumba.
Sheria muhimu.
Na lazima ikuwe na sheria. Na hii sheria si ati wewe utatengeneza. Utajiingiza kwa ile mix, kwa sababu unajua hakuna school of parenting by the way. Kwanza ni kibahati bahati tu. Hata hizi vitu zinafanyikaje? Now hakuna shule inaitwa school of parenting. Wewe ndio utatengeneza version na watoto. Hakuna one style of parenting ile utaparent mtoto. Ile kitu mnakuwa nayo na watoto wako ni social contract. Iwe imeandikwa ama haijaandikwa. Muingie kwa meza mseme hii social media unaona inatusumbua aje. Wakikataa, unajua si wifi unalipanga the end of the month. Ulipi. Na hata kama ataendelea na bundle zake, umempa pesa ya lunch ameko, ni sawa tu. Wewe nunua, at least utafinyika, kuna vitu uta download.
Ajipange.
Utakuwa kuna kile mzazi anafaa kufanya. Ni full time responsibility ya parenting. Usiseme ati sasa vile unataka, unajua wazazi wengi ati ako above 18. Above 18 ni ile ya kuambia mtu ile miaka umeishi kwa hii dunia. Hainanga maturity, kwa sababu kuna watu, wacha watoto wenye wanasikiza saizi, hata wazazi. Kuna watu mimi najua wengi wako 40, 45 bado ni watoto. Umri haina chochote, sababu ndio inawahara sapa. Na alafu wamama, parents wa teenagers, guardians. Toa ufunguo kwa bedroom ya watoto. Na kuna security measures unaweza weka kwa simu. Kuna family link unaweza weka ujue mtoto wako ana communicate na nani. Jaribu uwe rafiki ya mtoto wako. Hii vitu za vitisho, wacha nikuambie, hao watoto wako daring kama kitu kingine. Ukijaribu kumtishia na kumsomea, of course kuna ile siku moja mbili lazima usome, lazima utoe msomo ile ya kuonekana you are in charge, asikunyang'anya control. So ile iko hiyo moja moja iko, lakini jaribu hayo yakiisha, jaribu uwe na uhusiano mwema na mtoto wako. Wacha kujijazia kila wakati. I know wewe najua umefanya hivi, wewe najua umefanya hivi. Ulikuwa na akina nani? Ushamwambia ile company yako nayo kule nje ni mbaya.
Naam.
Na wazazi wanafaa kujua.
Mbaya.
Scarcity creates demand. Sijui nitaiwekaje kwa Kiswahili. Ile kitu unakatazwa, ndio maana unaona mkiwa kwa shule kwa boarding, kama mimi nilisoma boarding kutoka primary mpaka sijui wapi. Ulikuwa unaenda unasikia njaa, unaweza kula nini mbichi, unakula vitu hapo sababu uko njaa. Sababu ile chakula hujaiona kwenye meza. Scarcity creates demand. Ndio unaona unakula chakula nyingi, chakula nyingi. Chenye unakataza huyu mtoto, sitaki kukuona na mtoto huyu. Ama kukompea mtoto, si ukue kama huyu. Wewe ndio uko na jukumu ya mtoto kufunza mtoto wako awe na ile tabia unataka imekubalika kwenye jamii. Usije ukasema huyu ndiye akuwe role model ya mtoto wako. Hapana. Wewe watoto wako wale umepata, wewe ndio role model, wewe na mwenye umepata na yeye, kama mko pamoja, hamuko pamoja, wewe mwenye uko na yeye uko na jukumu ya kuwa ile lengo lenye unataka mtoto wako akue ili aanze kufika. Wacha kusema ule mtoto wa mwenyewe unamwambia asitembee na yeye. Huyo pia ni mtoto wa mtu. Huyo ni mtoto wa mtu, si jitu. Na unapomkataza, saa hiyo ndio umecement hiyo relationship. Ukiambia mtoto wako sitaki kukuona na huyo kijana, ukimaanisha mvulana, huyo ndio uwatoi, hata wataoana wakiwa 12 years. Tafadhali, afadhali usikize hii maneno ikoaje na uwe na urafiki na mtoto wako. Watoto teenagers mara nyingi weka rules kwa nyumba.
Naam.
Wacha kukaa kiolela ati umesema it's 21st century. Every century has rules, the household rules. It's not bad to have rules. Ita watoto wako, kaa kwa chini, weka rules. Na ukiona zinaenda hivi watoto, mimi kama mimi nasema wangu, ikifika hiyo wakati wako wamefika 18 years, hata saa hizi tulidecide tena, tuliona inatusumbua sasa, sababu mko kwa nyumba, watoto hawakuzungumzii, wako TikTok, wako sijui vitu gani. Unaenda unastukia saa hiyo wewe uko na TikTok ya kufanya kazi, wewe unaona hizo vitu wanafanya, tunashinda, huu mtoto ni wangu, haki ya Mungu. So vile wewe unafanya, unasema una pause, unafinya tena ile button, unaiwasha unawasha ukizima, unatoa ile, unasema sasa hebu tu revise tena, tu revise tena. Ikifika saa 4 wakati ya mtoto kulala saa 5, simu niletee kwa room yangu. All gadgets, ama Nizime hii Wi-Fi ujisota, na nikizima nitakuwa nimezima.
Wi-Fi.
So lazima give and take, give and take, give and take.
Sheria, give and take.
Analeta simu, mtaileta saa ngapi ili awe a generate original ideas. Unajua hakuna, yani huna wakati ya kukua wewe, huna wakati ya kufikiria kama wewe, tuseme nini unataka kufanya. Everything, hata assignments, Google, sijui what. Yeye hata atafakari, sababu ako under pressure arudi kwa TikTok, ako under pressure arudi wapi. Sasa ni kukaa chini unawaambia nimeonelea siku ya Sunday. Sasa kama mimi siku ya Sunday afternoon yote mpaka usiku, sababu unafaa kuona nguo zako ziko safi, upase zikuwe tayari, wengi wote wako college, uanze kuenda college. Simu unaleta in my custody, if I am not there, na kuambia mwenye anashika hizo simu kama zimezimwa sikuwashwa. Kama sio, hakuna biashara unafanya ati usipopigiwa simu kuna pesa fulani. Simu yangu peke yake ndio inafaa ikuwe on, kwa sababu chochote chaweza tokea.
Inamaanisha sasa hiyo Jumapili saa 8 wote huwa wako kwa nyumba. Kuna sheria wakati wa kuingia kutoka.
Akuwe kwa nyumba, tuko nje, lakini lazima ujue mtoto wako ako wapi somehow. Akienda kwa familia tofauti, unajua wakiwa hivyo, wakiona umeweka hizo rules, watakuwa wanakuambia sijui hiyo sleepover. Na wazazi wachunguze sana mambo ya sleepover. Wasiende kukubali ameenda kwa kazini yake, ameenda kwa nani, kaa na mtoto wako. Hiyo sleepover akiwa pale, waambie watoto wangu mimi nawawekea rules. Usiende akienda kwa familia fulani anaenda ku adopt vitu zingine, kwa sababu kwa wiki kama mzazi, hata ukitoa ufunguo kwa bedrooms, uambi make sure awajilock na unaweka rule. Mtu wowote, hata kama ni mimi, hata kama ni nani, anaingia kwa room ya nani, knock, upatiwe ruhusa ndio ingie. You have to knock ndio ingie. So unajua wataanza kukuchanganya pia. Sasa ukiingia labda navaa, labda nafanya nini, namwambia kwani mimi naingia kwa choo, siingie kwa hata kwa choo mtu knock. Kila mahali waweke hiyo rules. Ukiingia kwa room hii knock. Simama, kubaliwa ndio ingie. Sasa hiyo break utampa, toa ufunguo hapo. Asiingie kwa simu nayo, juu amekuwa na mazoea itakuwa ngumu.
Naam.
Juu amekuwa na mazoea. Na wazazi unajua wengi tumekuwa kama military. Unaamka asubuhi, shu, shu, unaona mtoto anapigia baba yake simu, anataka kumsalimia, hachukui, anakata pup, anapigia mama yake. Mbona Brian anapigia simu? Hata mtoto labda anakusalimia. Make it possible for your child to say hi to you. Make it possible. Ya asubuhi ukiamka, habari ya asubuhi. Ama ukiona hiyo ni ngumu, unajua saa zingine hata ukibadilika pap, aye naona kwani leo daddy ananisalimia aje? Kwani ame win jackpot?
Naam.
Unaona wanaanza kuwa na hizo fikra.
Bila shaka.
Anzisha WhatsApp ya familia. Tuko na WhatsApp nyingi. Wacha ya biashara ya nini ya nini. Anzisha WhatsApp ya watoto wako kwa nyumba. Salimia pale, habari ya asubuhi watoto wangu. Unawaleta karibu, unawaleta karibu.
Pamoja.
Ili mnapoendelea familia si kama it's a military, it's like a military camp. Hata unashindwa. Salimiana, mkuana, ketini chini, ongea.
Bila shaka.
Wacha kuwa na haraka sasa kuja, kuja, kuja sasa hamna. Amka siku moja ile mmeweka kama familia, kama uko busy, kama uko just kaa tu. Maneno yanakuja, si ati mmekuwa na mpangilio nini mtazungumza. Mambo hata unapata mtoto ndiye anakuambia hii, ndiye anakuambia hii, kwa sababu mko pamoja.
Mko pamoja. Aha, bila shaka. Sio rahisi mtazamaji unavyosikiza hapa, lakini hizo wanavyosema sheria za hapa na pale pale nyumbani lazima zikuwepo.
Samahani, samahani wa kesho.
Aha.
Samahani. Ndio maana hichi kitabu hichi cha Parenting a Teenager.
Parenting, naam.
Ndio nikaandika hiki kitabu, iko in summary. Ndio at least pressure, unajua wazazi wengi tulikuwa tumeambiwa life begins at 40. Sasa unapata hiyo at 40 ndio character development unapigwa, ndio mtoto ameingia labda university, ameingia high school. Sasa ndio maana nikaandika hiki kitabu. Nilikofanya research yangu, nikaandika hiki kitabu ili isaidie wazazi. Hii kitabu inaweza patikana kwa Textbook Center, kwa Jambas. Ukifika pale tu unasema Parenting a Teenager by Evelyn Ogendo, unaipata pale. Na inakusaidia unapunguza kunywa madawa za pressure.
Aya. Nataka tumalizie malizie hizi suluhu. Ametupa baadhi yazo, mfano tengeneza hata ile WhatsApp group. Hawa ni teenagers, wengi wao tayari wana simu, wako chuo kikuu. Tufanyeje hapa ili angalau tulete ule umoja, kuwe na hayo mawasiliano, maafikiano huko katika nyumba?
Asante. Unapata ili kuwe na uhusiano na Tukue sisi sote tuna collaborate na jamii.
Mm.
Na hapa ningesema kitu moja, that matarajio ya jamii pia ni muhimu sana hapa, kwa sababu matarajio ya jamii ni kuona sisi wote tumelea hawa watoto kwa njia ile muhimu.
Mm. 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 Bila shaka.
Kwa hivyo kila mtu ako na jukumu, na pale ni pale unapata, unajua kuna zamani pale ulikuwa unasikia ukifanya kitu hata kama wazazi wako wako karibu wanakuuliza, lakini hapa unapata sasa siku hizi kwa sababu wako all over, hata wako wakati mwingine unapata hizo simu zinatumiwa mpaka kwa darasa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwetu vile tunahimiza, hebu hizo simu siwekwe nje na ukuwe street kama wewe ni mwalimu.
Mm. Mm.
Na pia unaweka hata laptop, kwa sababu unaweza ingia kwa darasa hivi, kumbe wewe unasomesha, kumbe yule mtu ameketi kule anaona movie kule nyuma.
Mhm. Mm.
So unapata, alafu usikie mtu mwingine anasemanga kwa sababu kuna vitu za kufanya kama GPT, yani unafanya na assignment zako hivyo.
Mm. Naam.
Unapata huyo mtu hakujagi class, yeye atakuja later na utamuona tu baadaye akifanya mtihani.
Mm. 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 Mhm.
Sasa tunawekanga mikakati ile, tunasema kama wewe hujaingia class kwa muda kama huu, pia wewe
Naam. Mm.
utakuwa na indiscipline cases, kwa sababu hiyo kitu ya ku attend classes ni muhimu sana, na that's why tunakuanga na hata kulogin.
Mm.
Na siku hizi hata tumeendelea, kuko na ile ya mtandao, so unapata mko na online classes.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakati ule mimi nime call kama Mwakesho huko, jibu hii swali, lakini sijakusikia, ninakutoa immediately, kwa sababu pia hiyo inatuhimiza tukue responsible.
Mm. Mm.
Na pia unawaambia kuna wakati ni wewe ulishagua ukue hapa.
Mm.
Kama vile tulisema kuna umri unafika huwezi mchapa, lakini unaweza kufanya kuweka mikakati ile atafeel nimetengwa.
Mm. Mm. Haya.
Na ukimtenga kutoka kwa ile lika yake, anafeel kuna kitu ninakosa.
Mm.
So atakuja kukuambia pole.
Mhm. Mm.
Pia unamuhimiza nitatoa marks.
Mm. Mhm. Kwa hivyo pia pale shuleni wale ambao ni walimu wahadhiri pale pia msaidie, mwasaidie wale wazazi.
Yes.
Utamalizia kwa dakika moja.
Mi nasema wacha wazazi wajue parenting is a full time job.
Naam. Mm.
Wa balance ile, wasiseme wanatafuta pesa. Parenting is a daily job.
Mm.
Ukimaliza kutafuta pesa ya kumudu familia yako, jua wewe ni baba, wewe ni mama mtu.
Mm.
Chochote kile unafanya. Na ile hasira, tuseme kama uko na hasira na bwanako ama na bibi yako unapelekea kwa watoto, tafadhali itabidi ujaribu ili usikuwe na transference.
Mm. Naam.
Uko na hasira zako, umetoka kazini, labda kuna tendo ulikuwa unataka umefeli, labda ulikuwa umeona hiyo ndio kupatia credibility, ni kama pia upati, uko na frustration zako.
Mm. Naam.
We draw boundaries. Kuna kule nje changamoto zake ukitafuta pesa, kuna changamoto zako za parenting ziko independent.
Mm. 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 Haya.
Tofautisha haya maneno yote, tutakuwa na amani kwenye familia.
Haya. Haya, bila shaka. Asante sana Evelyn Ogendo, ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia, na vile vile mtazamaji amekueleza kwamba usije ukameza antidepressants. Kuna kitabu chake maalum ambacho amekiangazia. Ni mada ambayo ni pana mno na tuweze tukamaliza leo, lakini natumai kwamba umejifunza mawili matatu. Vile vile Joseph Theuri, mwanasaikolojia, asante sana kwa kauli zako na muda wako. Na mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, niliruhusu nilikunje jamvi hili ili niwapishe wenzangu na taarifa kwa lugha ya Kimombo. Kwaheri.